Habari kamili. Cairo. Misri imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wanaoshukiwa kuhusika na shambulizi lililoua watu 235 katika msikiti mmoja kwenye rasi ya Sinai hapo jana Ijumaa. Shambulizi hilo la anga lililofanyika usiku wa kuamkia leo limeua idadi kadhaa ya watu wanaoshukiwa kufanya mauaji katika msikiti kwenye rasi ya Sinai pamoja na kuharibu magari kadhaa yaliyohusika katika shambulizi la jana. Msemaji wa jeshi Kanali Tamer Al-Refai amethibitisha hilo kupitia ukurasa wa Facebook. Shambulizi hilo la anga pia lililenga maeneo kadhaa ya makundi ya kigaidi ambayo pia yanatumika kama maficho ya silaha pamoja na risasi. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameapa kulipiza kisasi kuhusiana na shambulizi la Ijumaa ambalo waendesha mashtaka nchini humo wanasema limejeruhi watu 109. Chanzo cha habari pamoja na mashuhuda wamelieleza shirika la habari la DPA kwa shambulizi hilo la jana katika msikiti lilianza muda mfupi baada ya sala ya dhuhuri, wakati washambuliaji walipofyatua milipuko kwenye eneo la msikiti wa Al Rauda, kilomita 40 magharibi ya mji wa Al Arish ulioko katika rasi ya Sinai. Sanaa. Ndege ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa imebeba shehena ya chanjo ya maradhi ya kupooza imetua salama hii leo Jumamosi katika mji mkuu wa Yemen unaodhibitiwa na waasi, ikiwa ni wiki tatu tangu muungano wa majeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ulipozuia misaada kuingia nchini humo, hali ambayo ingesababisha vifo vya maelfu ya watu. Ndege nyingine tatu, mbili zikiwa na wafanyakazi wa mashirika ya misaada wa Umoja wa Mataifa na nyingine iliyokuwa na wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu, nazo pia zimetua salama katika uwanja wa ndege ambao umefanyiwa ukarabati mapema wiki hii kufuatia kuharibiwa na shambulizi la anga la majeshi yanayoongozwa na Saudi Arabia. Harare. Aliyekuwa waziri wa fedha wa Zimbabwe chini ya utawala wa Mugabe, Ignatius Chombo, amefikishwa mahakamani leo akikabiliwa na mashtaka ya rushwa. Chombo alikuwa miongoni mwa watu waliokamatwa na jeshi wakati lilipochukua madaraka kabla ya kujiuzulu Mugabe wiki hii. Wakili wa Chombo, Lovemore Madhuku, amesema mteja wake alikuwa amelazwa hospitalini hapo jana akiwa na majeraha yaliyotokana na kipigo alichopigwa na jeshi wakati akiwa kizuizini. Harare. Jaji wa mahakama kuu nchini Zimbabwe amesema kwamba hatua iliyofanywa na jeshi la nchi hiyo iliyopelekea kujiuzulu kwa Rais Robert Mugabe ilikuwa ni sahihi kisheria. Jaji wa mahakama kuu George Chiweshe amesema hapo jana kuwa hatua iliyochukuliwa na jeshi kuzuia watu wanaomzunguka Mugabe kuchukua madaraka yake ya kikatiba inakubalika kisheria na kikatiba. Jeshi la Zimbabwe lilichukua mamlaka kwa takriban wiki mbili baada ya Mugabe kumfuta kazi makamu wake Emmerson Mnangagwa kufuatia hofu kuwa mke wa Mugabe Grace Mugabe alikuwa akijiandaa kuchukua madaraka ya uraisi. Jeshi la Zimbabwe limesisitiza kuwa hatua iliyochukuliwa na jeshi haikuwa mapinduzi. Kwa upande mwingine, jaji huyo wa mahakama kuu kwa upande mwingine amesema hatua ya Mugabe kumfuta kazi Mnangagwa ilikuwa kinyume cha sheria. Mnangagwa aliapishwa jana kuwa rais wa nchi hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Chama cha Social Democrats nchini Ujerumani SPD hapo jana, chini ya shinikizo kali, kimekubali kufanya mazungumzo na kansela Angela Merkel yanayolenga kuunda serikali mpya ya pamoja baada ya serikali ya sasa inayoelekea kumaliza muda wake, lakini chama hicho kikaahidi kuwa wanachama wa chama hicho ndiyo watakuwa na kauli ya mwisho kuhusiana na makubaliano yote yatakayofikiwa. Hatua ya chama cha SPD kinachofuata sera za mrengo wa kushoto kubadili msimamo wake wa awali ambapo kilisema kuwa kingekwenda upande wa upinzani baada ya kupata matokeo mabaya katika uchaguzi katika kipindi cha miaka 70 iliyopita inaweza kusaidia kuepusha kuitishwa upya uchaguzi katika taifa hili lenye ustawi mkubwa kiuchumi na kisiasa barani Ulaya.